Sisi kama viongozi kwanza tuwashukuru nyinyi wanaoitwa Muhalila Cup kwa kutupa heshima kubwa ya kufungua mashindano haya ya leo, ambayo kimsingi kama ulivyosema yana muda mrefu, ni ligi ndefu sana. Na mimi mwaka 2018 nadhani nilikuwa hapa pia kufanya tukio kubwa, na leo tuko hapa kushiriki historia nyingine ya 2022 katika kufungua mashindano haya. Kama ulivyozungumza, sisi kama wenye chama, hii ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi katika michezo na ajira. Hapa umezungumza vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana Muhalila Cup, kitendo cha kuandaa ligi hii ikijenga vijana wetu uwezo wa kimchezo, lakini pia afya katika kutengeneza mazoezi, lakini la pili kujenga kitu kinachoitwa ajira. Sisi tukiona mnaendelea kufanya hili, ni tukio la kuenzi kwa wilaya yetu nzima ya Muleba, nadhani hata kimkoa. Ni ligi ambayo imekuwa na mwendelezo kama ulivyosema, si chini ya miaka 8. Inatupa mafunzo sisi kama viongozi, lakini kama wadau pia mpira wa miguu, lakini kuwashawishi hata wengine walioko nje katika mikoa yetu ya Dar es Salaam, ya Mbeya, Mwanza, Kagera yenyewe na sehemu nyingine ambako watu wanatoka, waendelee kujenga msingi wa kuanzisha mashindano yanayofanana haya, ili hii Muhalila Cup iwe na uwezo wa kushindana na ligi nyingine zenye uwezo wa kuitwa majina mengine. Kwa hiyo kwa kufanya hili ni heshima. Niwaombe sana wachezaji, mpira huu sio vita, mpira huu ni ujirani. Wote tunacheza mpira kwa ajili ya kuonyesha uzoefu na uwezo wa kucheza, lakini tusicheze mpira kwa ajili ya kuvunjana miguu. Tusicheze mpira mwenzetu akatoka mguu haupo. Yako maisha ndani ya uwanja, lakini yako maisha nje ya uwanja. Kwa hiyo tukifuata walimu wanavyofundisha, tukafuata nidhamu yetu ya binadamu, lakini tukaweka mchezo huu kwamba aliyoko timu A anaweza kukutana na mwingine kwenye timu B. Wachezaji wote mnaowaona katika maeneo wanasajiliwa. Kwa hiyo aliyoko Muleba Stars leo anaweza kusajiliwa Kagoma, aliyoko Kagoma anaweza kusajiliwa Kikuku, aliyoko Kikuku anaweza akasajiliwa Katoke. Kwa hiyo mnapokuwa mnacheza, tuweke mapenzi ya ubinadamu ili tutakapotoka kwenye michezo tupeane mikono, tupeane dole ili kuhakikisha sote tunakuwa kwenye usawa. Tusipoteze muda mwingi, tuko tayari sasa pamoja na timu ambayo nimefuatana nayo kufungua ligi hii ya Muhalila Cup 2022 kwamba iendelee. Mungu akitupendeza tutarudi tena kwa ajili ya kufunga. Mungu awabariki na washukuru sana.
16 anamwachia Arani Msomi. Arani Msomi sasa anaangalia uweke wapi, bado Arani Msomi aupanga vizuri pale. Arani Msomi anakwenda kuicheza juu juu kule juu kabisa kumtafuta David Usi Utakwa, anachelewa, anaunasa pale Mchochi Krochi Peter Krochi sasa Krochi mipira chini chini anakwenda kunasa vizuri sana. Krochi ana mipira ya mbali sana. Krochi taratibu kama vile hataki. Ananikumbusha mchezaji wa timu ya Kaigara. Anatoa goalkeeper, inakuwa ni kona.
Mchezo bado unaendelea, tuko uwanjani kama unavyoona, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeisha. Na Muleba FC wakiwa nyuma kwa magoli mawili, Kagoma tayari wameshatangulia. Huu ni mlima ambao tayari Muleba FC wako nao. Tukiwa tunangoja kipindi cha pili ili kuona je, Muleba wanaweza akatoboa, basi tujaribu kuona kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, Muleba sambamba na Kagoma. Twende kuzungumza nao, nao watakuwa wameuonaje mchezo wa siku ya leo.
Nilivyoiona kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 mpaka Kagoma inafunga magoli mawili inakuwa half time. Kagoma bado ina changamoto kwa kuwa na timu zilivyojiandaa kulingana na hii Muhalila Cup. Ndio hivyo.
Asante sana. Unafikiri nini labda kwamba kipindi cha pili Muleba inaweza ikarudisha au Kagoma ataendelea kusimama katika nafasi yao?
Kagoma wanaweza wakawa wamelinda magoli yao kulingana na kwamba wanachukulia ushindi kwamba wao ni fungua dimba, lakini wao wanajua kwamba na Ecuador imeanza hivyo, wasije wakamfuata Ecuador.
Mechi nilivyoiona kipindi cha kwanza, Kagoma wamecheza vizuri kwa sababu kipindi cha kwanza wamebanwa katikati, Muleba wameingiza viungo wengi katikati, Kagoma wakawa wamepotea. Kwa hiyo Kagoma walivyogundua hivyo wakajipanga na wenyewe wakaongeza viungo katikati, mwisho wa siku magoli mawili yakapatikana kikundi cha kwanza. Kwa hiyo mechi ni nzuri, mechi ya kupendeza.
Kwa hiyo Kagoma naona wanaendelea kucheza vizuri, hawa Muleba wana mlima mkubwa wa kupanda kurudisha goli mbili. Nategemea kipindi cha pili mechi itakuwa nzuri na ya kupendeza zaidi.
Mechi imepigwa kwenye uwanja huu wa Kagoma shule ya msingi, ni Muhalila Cup msimu wa 8 mfululizo wanakuja hapa kwa ajili ya mashindano. Kagoma pamoja na Muleba Stars. Nafikiri mpaka saizi walio dominate game ni Kagoma kwa sababu kulingana na usajili walioufanya kuna wachezaji kutoka Mganza, kuna wachezaji kutoka Mini Geita, kuna wachezaji kutoka Bukoba, wanaonekana jinsi wanavyocheza kama walikuwa pamoja kwenye kambi, lakini vile vile hamasa yao uwanjani unaona kila mchezaji anautaka mpira, kila mchezaji anautaka uchezo. Mimi nafikiri mwisho wa siku dakika 90 zitaamua kwamba nani ataweza kuondoka na pointi 3, lakini mpaka saa hizi hali ishaonekana kwamba Kagoma saa hizi wana goli 2 na Muleba Stars hawajapata kitu, na jinsi wanavyoendelea kucheza hivi, mimi nafikiri Muleba kama wasipofanya marekebisho kwenye safu yao ya ulinzi pamoja na kuongeza positive kwenye ushambuliaji, wanaweza kupoteza game.
Mimi kwa upande wangu naweza nikaona kwamba Muleba bado ana kazi ya kufanya. Muleba kuna kitu ambacho anakifanya kama wamejisahau hivi kwenye safu yao ya ulinzi. Ushambuliaji wamefanya vizuri, lakini kwenye backline yao kuna tatizo moja ambalo wanaonekana kama wamedelay hivi. Wanajiona wao ni bora kuliko hao wengine, na ndio maana unaona Kagoma amecheza kipindi cha kwanza wakawacha Muleba Stars wacheze. Baada ya hapo akaanza kuwashambulia kwa mipira ya pembeni, mipira mirefu ambayo wenyewe wamefaidika nayo na kupata matokeo haya ambayo kwa sasa wako nayo. Lakini Muleba Stars walichonacho wanachotakiwa kukifanya ni kuacha kudharau mechi. Wacheze mechi, wahitaji matokeo. Unadharau baada ya kupata matokeo.
Dakika 90 tayari na mechi imemalizika ikiwa ni bao 1-2, Kagoma wakiibuka washindi kwa mabao 2-1, huku Muleba FC wakiwa na kibarua kwenye mechi nyingine zijazo. Na hapa tuko na mdau wa michezo kutoka Muleba mjini, ndugu yetu Alhaji Arfani ataweza kuzungumza mechi hii ameionaje na tutegemee nini kwa timu yetu ya Muleba ama kwa Kagoma, yatakuwa kitu cha kuzungumza. Karibuni sana.
Asante. Mechi naona imeenda vizuri, mchezo umependeza pande zote mbili, japo matokeo ni kushinda na kushindwa. Kwa hiyo mmoja ameshinda, mwingine ameshindwa. Kwa hiyo lakini tumepata burudani, tumeangalia vipaji, vijana wamecheza kandanda ipasavyo. Kwa hiyo tunafikiri sasa kadri ligi inavyokwenda tutazidi kupata burudani zaidi hapa tu tuliweza kushuhudia siku ya leo.
Asante. Wewe kama mdau wa mchezo na mchezo umeuona, unafikiri Muleba wamefeli wapi?
Muleba ni kwamba mwanzoni kidogo wamezubaa na hawa wenyeji wakaitumia hiyo fursa ya kuzubaa kwao, kwa sababu ukiangalia magoli mawili yote yalivyotokea ni namna kipa aliweza kutoka golini na aliacha lango wazi, mabeki wanajisahau kurudi kusaidia kule, kwa hiyo kipa anachelewa kurudi, basi mfungaji anatumia nafasi hiyo kufunga kiurahisi sana kama tulivyoweza kushuhudia. Lakini kandanda lilikuwa tamu safi sana.
Kwa majina naitwa Nixon Albano Mugasha. Kimsingi nimetazama mchezo mwanzo mwisho, nimefanikiwa kuona vipaji mbalimbali, hususan upande wa Kagoma. Nadhani leo wamecheza vizuri, ila changamoto ilikuwa ni ndogo tu kwenye upande wa katikati, na ukiwatazama Muleba FC na wenyewe walikuwa vizuri, ila changamoto yao kati ya kipa na center back ndo kidogo pale kulikuwa na mchanganyiko, lakini kimchezo umeenda vizuri. Changamoto za nidhamu, kupishana, refa kusemwa ni jambo la kawaida kwenye mchezo, lakini ni mchezo mzuri ambao tumeona, tumefurahi kimsingi.
Naitwa Pidius Rutakwa, captain wa timu ya Muleba. Tumecheza mchezo wa kwanza, bahati mbaya tumepoteza. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kimetokea, tumepambana, lakini wenzetu walituwahi. Kuna makosa tuliyafanya sehemu ya golikipa, tukafungwa magoli mawili haraka haraka. Tumepambana, lakini bahati haikuwa ya kwetu, tumefungwa. Mtu yote wa mpira nafikiri ameona. Sisi Muleba tumecheza lakini tumefungwa sisi. Ni makosa madogo ya mchezaji mmoja yamegharimu timu nzima. Uliona golikipa alichokifanya pale tukafungwa. Siwezi kumlaumu, ni kimchezo, lakini sisi tulicheza tukafungwa sisi. Hapakuwa na makosa makubwa. Ni mpira ndivyo ulivyo, sometimes unatoa matokeo ambayo huyatarajii. Tumecheza lakini tumefungwa.